Na ushahidi mitume yote imekaa Arab country. Tukianzia Adamu alayhi salatu wasalam ameishi Iraq, Mesopotamia. Tukija Nabii Musa alikuwa Misri, hiyo ni Arab country, akaenda kwa mzee Shuaib ambao ni Lebanon. Tukija kumwangalia Nabii Suleimani ameishi Palestine, ndio alijenga msikiti wa Baitul Muqaddas, yeye na babake mzee Daud. Ukija kumwangalia Isa bin Maryam kazaliwa pale Palestine kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas. Ukija kumwangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkah na Madina. Kwa Arab country ndio imetoa manabii na Bani Israel. Nje hapo hakuna unabii. Sasa utawachukiaje Waarabu? Utawatukana vipi? Lakini ninachozungumzia history ya dini. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, Waarabu walipata tabu sana kumuelewa Mtume. Walibaki katika misingi yao ya ujahilia kwa sababu waliona huyu anatuletea mila gani. Mtume alikuja na mila, mbola kwenu ni yule anayemcha Mungu. Hakuna ubola katika dini, mbola ni mcha Mungu. Bilal bin Rabah ni Mwafrika mweusi, atatoa azana na Waarabu wote mtasali. Na huo ndio Uislamu. Ni dini ambayo imekuja kukataza ukabila na ubaguzi na chuki ya kuchukia watu. Sasa bahati mbaya anazungumza ile haki, mwenye mamlaka haya. Uislamu sio dini ya Waarabu wala sio dini ya Waafrika, ni dini ya Allah. Lakini jamani, tufike sehemu tuseme ule ukweli wa Mungu. Hiyo dini Mungu kawapa dhamana hasa ya kuilinda dini, inatakiwa ilindwe na watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza anatakiwa ilinde dini kwa hali na mali ni msomi wa dini. Na ndio maana hata siku ya Kiyama mahakama atakaulizwa msomi wa dini mwanachuoni, na mahakama atakaoingia mtu jahili, tofauti, tusidanganyani. Kwa sababu kusoma, kujua kitu nayo ni mpango wa Mungu na ni kadari ya Mungu. Kuna watu Mungu amewakadiria maisha yao yatapatikana kwa elimu tu. Mtu anasoma mpaka anakuwa na uelewa, ndio riziki yake itatoka. Kuna watu Mungu akawapangia akifanya masomo shuleni anafeli, anakuja kuwapata kwenye udereva. Mwingine anayapata kwenye kazi zingine za mikono za kilimo. Kwa hiyo Waarabu ni ile dua aliyoiomba Nabii Ibrahimu, Mungu wape watu wa nchi hii, jangwa la Arabu lote wape neema. Mungu akasema nitawapa na hata atakayeni kufuru nitampa. Ni dua Nabii Ibrahim. Arab country yote ni neema tupu. Yote neema tupu. Ili iwe nini? Ili ile neema wakishaipata Waarabu waitawanye kwa watu wengine wote wa Afrika na wazungu ili kutangaza Uislamu. Mungu alijua Uislamu hauendi bila pesa. Lakini ukisema mtu kwamba unasema Waarabu, wala hatuendi hivyo ndugu zanguni. Sio kwamba Waarabu hawasaidii. Mimi sizungumzi kwa chuki, nazungumza kutoa miongozo ya dini, watu tubadilike. Na uwezi kuwa unatoa mawaidha tu wakati wabaya wapo, wema wapo, hutaki kuwasifu, hutaki kuwaeleza watu hapa mmekosea. Itakuwa sio dini, ni vichekesho. Sasa Uislamu sifanywe kama vile ni dini, yani sijui ni dini ya namna gani tu. Itakuwa ni sio jamani. Hata Mungu kuna watu wabaya aliamua kuwataja majina fulani, laanatullahi alayhi ila yaumidini. Firauni Mungu kamtaja kwa ubaya. Karuni Mungu katuelekeza tumtaje kwa ubaya. Kwa nini Mungu asingekaa kimya tu? Sasa tunailaumu Saudi Arabia, serikali ya Saudi Arabia yenyewe ndio imekuwa kikwazo katika kupromoti Uislamu duniani kote, mtu akitaka asitake, huu ndio ukweli. Saudi Arabia ni nchi tajiri, Mungu ananemesha mafuta. Saudi Arabia ndipo alipoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saudi Arabia ipo Al-Kaaba iliyojengwa na Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili. Saudi Arabia yako maji ya Zamzam, mashuhada waliopigania dini wako pale. Na Mungu ametutaka tutimize nguzo tano wa Uislamu, tuende Saudi Arabia. Kwani Mungu ni mjinga? Kwa nini hakusema watu waende Marekani au waende hija Ufaransa au waende Kuwait au waende Qatar au waende Jordan? Kwa nini Mungu hakusema huko? Mungu kamleta mtume wake akamweka pale ili twende pale. Na kwa mujibu wa dini ya Uislamu, Saudi Arabia ndio center ya Uislamu. Hata tunapofanya ibada tunaelekea kule Saudi Arabia kwenye Al-Kaaba. Sasa kwa nini hao watu wasipate lawama za kupromote Uislamu? Hata kielimu tusidanganyane. Pale ndio kuna vitabu vya historia, history yote ya dini. Ukifika pale Maka na Madina, imani yako inazidi. Leo Saudia imekabidhiwa Marekani na Yahudi, na Marekani na Yahudi ndio adui wa Mungu na dini. Sisemi wanaokaa Marekani, Marekani serikali yake. Mfano, hivi nyinyi mnafikiri mambo wanayofanya wazungu duniani sasa hivi ni madogo? Tukisema ule ukweli. Angalieni Waislamu wenzetu waliokaa Uingereza, Ulaya, Ufaransa, Kanada, Ujerumani. Mimi naongea nao kila siku, nasema wallahi wana uwezo mkubwa, wanasaidia dini kwa asilimia kubwa sana kuliko hata wewe Msuudia mnaofikiri anasaidia dini.
Sisemi Saudia asaidii, mtu kimtaja Saudia anachukia. Anachukia kabisa kama vile umemtaja Mtume. Saudia sio dini. Saudia sio dini, watawala wa Saudia sio dini. Mambo wanayoyafanya pale lazima Waislamu kama tuna dini tupaze kelele. Leo duniani Waislamu wametawanyika, nchi zao zina vita. Wa magharibi ndio wanachukua wale Waislamu wanawahifadhi. Hata kazi ifanye, nenda kafanye Saudi Arabia miaka 5 au nchi ya Kiarabu, baadhi ya nchi za Kiarabu, na uende ukafanye kazi Marekani au Uingereza. Ni nani atakayepata maisha? Nani anaweza akapata maisha hasa? Nani atakayepata maisha? Leo ndugu zetu wa Kiarabu wamekuwa wazito hata kuja Afrika kupromoti dini. Simsemi vibaya Sheikh Abamani Sudesh, Mwenyezi Mungu amlipe, ni Sheikh mkubwa sana, wala sina sababu ya kumgusa. Anaisoma Qur'ani. Hivi unafikiri mtu kama Sudesh kwa jinsi alivyokuwa bingwa wa Qur'ani, Mungu alipompa uwezo wa kuisoma Qur'ani, atangaze anakuja Tanzania, hivi unataka kuniambia watu hawatosilimu kwa kumuona tu Sudesh? Kuna watu wanaweza kaacha hata maovu kwa kumuona Sudesh kasimama pale. Kuna watu wanaweza wakaacha hata huo Ukristo wakamwamini Mungu na Mtume kwa kumuona Abdurahmani Sudesh. Lazima tuseme ukweli. Kuna mtu aiba yake alivyo anaweza akaiathiri jamii. Anaweza akaiathiri jamii. Wanakuambia huyu ndio Sheikh Sudesh katoka Maka, katoka Saudi Arabia alipoishi Mtume. Wallahi billahi, kuna watu watasilimu tu. Kwa hiyo kuuawa kwa Uislamu duniani kwa 90% Saudia inachangia. Ukisema hivi watu wanachukia serikali ya Saudia, itaulizwa kwa Mungu. Serikali ya Saudi Arabia itajibu kesho kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nayasema haya ili kiama nisije nikaulizwa na wao wasije wakakwepa, tunayafikisha haya. Uislamu unamalizwa duniani. Leo Saudi Arabia amekuwa yeye chini ya Marekani na ya Yahudi. Teknolojia yoyote inayotoka, ndege yoyote inayotengenezwa, silaha zote za kivita akitengeneza Marekani lazima amuuzie na Msaudia, kijana wake, rafiki yake, kipenzi chake. Saudia inalindwa na Marekani. Somalia inapigana, Saudia hajali. Syria wanauana, Saudi Arabia hajali. Yemen wanauana, Saudi Arabia hawajali. Hivi kweli utasema huyu mtu kweli ana imani ya dini? Serikali yake ina maana? Sisemi hawa mashehe au mashehe Saudia hawana tamko lolote, wakisema ndani watasema nini? Na wao wako chini ya sultani, watasema nini mashehe Saudia? Msione vile vilemba na ndevu, hawasemi chochote zaidi ya kusalisha tu, hawasemi lolote. Wallahi billahi hawasemi lolote. Leo mambo yanayofanyika huko Afrika na Waarabu ni mambo ya ajabu. Eti mtu anatoka Sudan kuja kujenga msikiti Tanzania. Ni kweli msikiti anajenga, wallahi ni haki yao. Na hii ni kuonyesha hata si Afrika vichwa vyetu haviko sawa sawa. Dunia ya leo bado tunaomba msikiti. Msikiti kitu ambacho tunaweza tukakijenga tu Waislamu kwa sadaka. Ni basi tu. Waislamu tuna matatizo makubwa mno. Nakwambieni ukweli Waislamu zangu, siku Saudi Arabia atasimama, Uislamu utasimama. Uislamu utasimama. Sisemi Saudia itakapigane, upigane na nani? Na Saudia itampiga nani? Mzungu gani anaweza kapigana na Saudia? Sisemi hivyo. Asimame tu atangaze dini. Watangaze yale mapesa wanaonunua masilaha kwenda kupiga watu Yemen, kupiga watu wapi? Yale mapesa Waarabu wangeyaleta huku Afrika kwa Waislamu wa Afrika, tukajenga vyuo vikuu na mahospitali. Dini ya Mungu ingeenda maskini. Tukasomesha watoto wa Kiislamu ambao ni maskini. Uislamu ungeenda. Ungeenda. Leo kumekuwa na tofauti kubwa sana ndugu zanguni. Hao wazungu mnaoita makafiri Tuzungumze ule ukweli, tusitaki kuwadanganya watu. Kuna Waislamu wenzetu wako Marekani, wako Uingereza, wako Faransa, wako Canada, wako Spain, wako Germany, na hapa kwa dini ya Mungu wanaochangia Uislamu wa Afrika kwa asilimia kubwa kuliko Waislamu waliokuwa Arabuni. Wanaochangia Uislamu kwa asilimia 90 kuliko Waislamu walioko Uarabuni. Kwa sababu wanapata nafasi ya kufanya mambo yao, wanafanya biashara zao, wanatafuta riziki zao, wanapewa fedha inayotakiwa mtu kupewa, na maisha yao ni mazuri. Juzi nilikuwa naongea na Muislamu mmoja kutoka yuko Marekani. Yeye ni mtu wa Singida. Mtoto wake alikwenda kule, kamuita baba yake na mama yake, wanaishi kule. Anasema nimepewa na uraia wa Marekani. Anasema Sheikh Mwaipopo, haki ya Mungu Marekani ukilala njaa ujue hutaki kula, umeshindwa kula. Ukikosa pesa hutaki kufanya kazi. Tuna uhuru wa kuabudu kuliko mnavyoambiwa huko. Tuna uhuru wa kusali popote. Marekani anatuheshimu Waislamu, japo kwa asimamisha watu hawasimamishi dini, lakini anaambia tuna freedom ya kufanya mambo yetu, yani kuliko hata Tanzania. Na anasema tunapewa huduma zote. Kawaulize sasa Waislamu wanaofanya kazi Saudia au Katari au Kuwait, uone kama wanapewa hayo. Wanafanya kwa Waislamu wenzetu, wakija sana Afrika wanakuja na vilemba na kanzu. Basi tena kanzu waliokusha kuivaa ndio wanakuvulia hiyo, ichukua nenda Afrika. Basi jamani, nayasema haya mtayakataa, lakini nafsi zenu zinawasuta. Uislamu dini ya Mungu, sio ya Mwarabu wala ya Mwaipopo wala Mwafrika wala ya mzungu. Wazungu wana customer care, na ndio maana mnaona sasa watu wanakimbilia Ulaya kuliko Warabuni kwa Waislamu wenzetu. Wazungu wana customer care, wamekosa dini tu, lakini wana utu mbele ya mtu, kitu ambacho ndugu zetu wa Kiarabu hawana hicho, na hichi ndio kinawagharimu sana. Leo ukienda Umasaini kule unakuta Waarabu wazungu wanautangaza Ukristo, wanaandika Biblia kwa lugha ya Kimasai ili kuwawezesha Wamasai kuwa Wakristo. Leo Waislamu wenzetu ambao ni Waarabu, ambao wao Mungu kajalia kipato cha pesa, na Mungu Uislamu anataka uhamiwe na watu wa aina mbili au tatu: watu wenye uwezo wa kifedha, watu wenye uwezo wa kielimu. Sio kila mtu anaweza kahami dini tu. Utahami dini kwa maneno. Na ndio maana Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo, sio kwa maneno. Utapiga takbira takbira, Allahu Akbar, huna fedha. Uislamu unataka pesa. Mfano mpaka leo hii Mwaipopo sasa tulikuwa tunataka kufanya muhadhara kule Kigamboni na kule Mbagala tena turudi na kwenda Tanga, lakini imeshindikana. Tutafanya kwa maneno. Vyombo tu karibuni vya milioni 10, 12, 10, tumekosa, tumeshindwa. Vyombo mpaka leo tumeshindwa. Kwa hiyo tumelala. Na niwaambie tu kweli, wahubiri wengi Tanzania sasa hivi hawafanyi kazi ya Mungu. Wameshindwa, wapewi support. Wasiokuwa sisi Wakristo wanafanya kazi yao, wanapewa support. Wala mtu asiwadanganyeni. Leo wahubiri asilimia 90 hawafanyi kazi ya Mungu tena. Imefikia tena ni mambo ya kushangaza. Imefikia sasa wahubiri wanaalikwa na Wakristo kanisani. Waislamu wanaalikwa na Wakristo kanisani, wakati hakuna dalili ya mtume alienda kanisani kwa wahubiri wa Kristo. Omar ibn Khattab alikwenda, Omar alikwenda kama mtawala kiongozi, hakwenda kama mhubiri, kama shekhe. Wewe unaweza kufanya mjadala na rais wa nchi? Yaani Wakristo walimuita Omar akafanya nao mjadala kanisani, si maneno ya uongo haya. Omar alikwenda kama kiongozi wa nchi, wa dola, kuwaeleza mimi ni kiongozi, akawapa taratibu zake. Israeli ilipofika wakati wa kusali akaambiwa sali hapo mheshimiwa, akasali. Na wao walikubali hakika ni kiongozi mwadilifu. Tulivyokuwa tukisikia sivyo alivyo. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, ni aibu sana. Na mihadhara ya Tanzania watu wasifananishe na mihadhara inayofanywa Kenya. Kenya mihadhara inafanywa barabarani, ni baridi, haina joto. Nairobi barabarani hamna kibali. Tanzania hata ukiweka pale watu 10 lazima uwe na kibali. Kwa hiyo huwezi kuhangaika kukata kibali kwa kufanya mkutano wa barabarani. Serikali haikupi. Huku kuna viwanja maalumu vya kufanya mikutano. Kwa hiyo ukapata kibali, utangaze kwenye gari, kwenye vyombo vya habari, upeleke mabarua kwa wale wanataka waje kama ni Wakristo, ndio mnakaa mnafanya debate. Kwa ni tofauti na Kenya. Na sisi wa Tanzania ndio walimu tuliokwenda Kenya, tukaenda Uganda, tukaenda Kongo, tukaenda South Africa. Sisi ndio tumepeleka elimu hii ya dawa huko mnakoona.
Lakini dini inashindikana. Watu wanaingia katika dini, watu wanasilimu, watu wakisilimu hawapewi thamani ya kusomeshwa hata hiyo dini. Haya, mmeshindwa kuwahudumia watu wanaofanya kazi ya Mungu, basi hata watu wanaingia katika dini wasomesheni, watu wasomeshi. Sasa kwa akili ya kawaida kweli sisi tunategemea radhi za Mungu au tunategemea akili zetu kutupeleka peponi? Kwa akili ya kawaida tu tuna matatizo, tumekwama kwenye customer care, ubinafsi, uchoyo ndio umejikita. Imefikia mtu akiwa mkweli wanasema huyu bwana ana tabia ya kizungu. Kwa nini watu wanasema hivyo? Tabia ya kizungu ina maana wazungu wa kweli, yani ndivyo muonekana. Nenda Mombasa kuna watu wanaitwa Waswahili tu hawa. Ukienda Burundi pale Lumonga Waislamu wanaitwa Waswahili. Kwa nini Waislamu wanaitwa Waswahili? Ukimkuta mtu mkweli anaitwa huyu bwana tabia za kizungu, huyu mzungu, akikwambia saa mbili saa mbili. Kumbe wale wazungu wameiga tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mambo yao wanafanikiwa. Wazungu wanafanikiwa sana kwa sababu ya ukweli. Hivi nyewe kwa kile mnafikiri wale wazungu wanafanikiwa vipi? Wazungu wamekosa dini, lakini ni wa kweli kwa 100%. Akikwambia hivi ndio hivyo hivyo. Kitu ambacho ndugu zetu wa Kiarabu hawana hicho kitu. Leo Qatar, sijui kama sikosei, imeandaa kombe la dunia. Au ukiuliza mnafaidika nini na kombe la dunia? Imejenga viwanja, inafunga AC, itadondosha baridi tu. Hivi ingelikuwa Qatar imeambiwa hiyo Kuwait au sijui Qatar inayoandaa hiyo nchi ya Kiarabu inaandaa kombe la dunia, ingeambiwa andaeni mkutano wa mashehe waje hapa walale wale wanywe mfadhili dini, hivyo wangekubali? Wasingekubali kwamba Mwafrika aende pale akastarehe, wasingekubali. Kweli ni biashara yenye maslahi mazuri, lakini mbona nchi zenu zina utajiri tu, hata bila kuita kombe la dunia mna maisha mazuri Mungu akupeni. Kwa nini mnashindwa kuhudumia Uislamu Afrika? Ni aibu. Kwa nini mnashindwa kuhudumia Uislamu wa Afrika? Kuna mtu mmoja ametutumia kidogo, tumshukuru, alhamdulillah, yuko Marekani. Mimi naomba ni kweli, Uislamu unabebwa na watu wa Ulaya, na Ulaya ndiko kutakotokea dini. Nchi za Kiarabu zimeshindwa kubeba dini. Ulaya sasa tutegemee wazungu wanaosilimu Ulaya, Waafrika wanaokwenda Ulaya, Waarabu wanaokwenda Ulaya. Huko ndiko kutakakotokea wingu kubwa la dini ya Mwenyezi Mungu, na nusura ya Mungu itatoka Ulaya, sio Uarabuni. Uarabuni finish. Imekwisha. Imekwisha baba. Kwa hiyo nimeanza na Qur'ani hiyo sura 48 aya 29, Muhammad ni mtume wa Mungu, ili kuonesha system ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi vipi. Nimesema mengi, tumefeli mikutano yetu kwa sababu ya kupata vyombo. Vyombo ni mtihani sana. Tunazo spika mbili kama sikosea ambazo tayari tumeshazilipia ziko dukani. Lakini ili tupate vyombo ni ghali sana. Katika vitu ghali vya kufanyia kazi ya Mungu ni vyombo. Speakers yani very very expensive. Kwa hiyo Muislamu atakayeona tunayosema ni sahihi, basi milango iko wazi inshallah. Atatupigia simu, tutampa maelekezo aweze kutuchukulia vyombo vilivyobaki. Tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Ramadhani inakaribia. Mwaka jana tulikuwa polini huko, na Ramadhani ikija hii tusambae tukamtangaze Mungu. Hivyo unajisikiaje kama unakufa leo alafu watu wanasema huyu bwana amekufa, alhamdulillah, kazi yake kubwa ilikuwa ni kudhamini dini ya Afrika, huyu amekufa. Hivyo unajisikiaje Muislamu? Alafu ukifa watu wanasema la, huyu bwana kazi yake ilikuwa ni kufadhili mipira, kufadhili maovu, basi. Hivyo unajisikiaje? Wewe pima tu, unajisikiaje? Kwa hiyo hebu mimi nafikiri tujaribu kubadilika ndugu zangu Waislamu. Haya ni maisha tu, mtu asiwadanganye. Wekezeni na kwa Mungu. Kama mnawekeza duniani, wekezeni na akhera. Waarabu ndio wafadhili wakubwa wa timu za mipira. Mbona msemi hilo? Hilo mbona mlisemi? Waarabu ndio watu wakubwa wafadhili timu za mipira za Ulaya. Hilo mbona mlisemi? Alafu tupunguze kujiangalia wewe kwamba ukienda kwa tajiri akakupa wewe unasema utajiri mcha Mungu, labda rafiki yake. Kuna vitu vya kumuita mtu huyu mwema anaposaidia dini, na dini ni jamii, sio mtu. Jamii sio mtu. Na kama nasema uongo, wahubiri wameshindwa Tanzania kutangaza dini, nionyesheni.
Muhadhara zaidi ya kwangu nilikuwa nafanya mimi wapi? Na mimi nilikuwa nikifanya mimi wallahi, nafika natoa pesa yangu mfukoni. Sisemi kwa kujitangaza nionekane mcha Mungu. Never. Natoa maana yangu, nasema kama mawaidha. Nafika natoa hela yangu, dola 500, dola 1000 natoa ili ifanye kazi ya Mungu. Baba, mtu asione tunafanya hivyo. Tunafanya dini katika wakati kipindi kigumu sana. Kigumu sana. Ambacho wasiokuwa sisi watangazi imani hivyo. Kigumu sana. Yaani sana kuliko sana. Kwa mimi niwaambie, nchi kidogo ya Kiarabu iliyobaki inasaidia saidia huko Afrika ni ndugu zetu wa Omani. Omani Tanzania wako wengi. Kidogo Mungu amewajalia kipato, nchi yao ni tajiri. Wanaotuelewa ndio wanasaidia saidia Afrika. Lakini zaidi ya Omani, niambieni hiyo Saudia mnaosema inasaidia Waislamu, hebu nionyeshe ni msikiti mmoja Tanzania. Saudia imejenga msikiti gani? Tuulizane, Saudia imejenga msikiti uko wapi? Ni uongo. Ikisomesha tu watu na wapeleke na walete na itikadi, basi labda mtu akiwa mcha Mungu sana kwamba maulidi bid'a, basi ni hicho tu. Lakini onyesheni Saudia inajenga misikiti iko wapi? Misikiti tuoneshe misikiti ya mjini. Imejenga msikiti gani Dar es Salaam mkubwa wa kisasa? Imejenga shule gani? Hivi kwa utajiri matrilioni walionao ya dola Waarabu wa Saudia, ni watu wa kushindwa kufanya hayo Afrika? Kwa hiyo haya lazima yasemwe. Tumepoteza customer care. Uislamu tunaumong'onyoa wenyewe kwa wenyewe. Waislamu wa Ulaya wako right kabisa na wana hofu na Mungu kuliko watu wanavyofikiria. Mimi nimekuwa naongea nao. Ukiongea na Muislamu wa Ulaya, Muislamu wa Marekani, yani unahisi kwamba unaongea na mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Unaongea na mtu anakupa focus ya kutosha. Unaona wazi huyu ni mtu. Sizungumzi kwamba kuna eti sijui Waarabu wabaya. Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo. Nikisema nitakuwa nafanya kosa. Wako Waarabu Tanzania hapa wanajitahidi kudhamini dini, lakini watu waliowazunguka ni wabaya. Na nilishawazungumza. Radio Kheri hapa ilikuwepo, Radio Kheri, Radio ya Kiislamu wameua, na ilikuwa matajiri chungu mzima kina Mzee Oil Komo walikuwa wanaisaidia, imeuawa. Kwani uongo? Pale Kibla Teni kulikuwa na taasisi ya Waarabu walikuwa wanawasaidia mpaka Waafrika, wameizunguka baadhi ya Waarabu wezi wezi pale na Waafrika wezi wameshirikiana, wameua taasisi zile. Ilikuwa mimi nawajua hao watu, wamejenga majumba Magomeni yote, wana majumba ya kitajiri ya wizi, na wao wanavaa kanzu na vilemba na ndevu wamefuga, majizi watupu. Wanaibia taasisi za dini. Na yule wale matajiri wanajua ni wezi, lakini Waarabu wenzi wao watu wafanya nini? Kwa hichi nacho ndio kinachohujumu dini. Wale viongozi waliokuwa wamejiweka kimbelembele wakati hawana sifa. Sababu sifa ya kiongozi ni kuhurumia watu, huwezi kuwa unaiba tu, unaiba tu. Na ndio maana Mungu akasema katika Qur'ani sura ya 9 ya 60, sura ya Toba ya 60, wale wanaozikusanya wapewe. Sasa rizika na kile umepewa, si ndio haki yako? Kilichobaki wape wengine wanyonge, utaki chote unakusanya. Ni mambo ya ovyo tu, ya ovyo sana. Sasa watu wakishindwa hilo ndio wanakaa wao, serikali inazuia dini. Uongo. Watu wa Ulaya, watu wa Arabuni mnaonielewa kwa lugha ya Kiswahili fasaha. Mama Samia ni Muislamu, Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar ni Muislamu, Makamu wa Rais ni Mkristo Tanzania, Waziri Mkuu ni Muislamu, viongozi wa Waislamu na Wakristo. Wallahi na hapa Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kuzuia dini, watu wasitangaze dini, watu wasitangaze Uislamu au wasitangaze Ukristo, hawezi. Tunajihujumu sisi wenyewe kwa wizi na ujanja ujanja wetu na ubabaishaji wetu. Hawezi. Hussein Mwinyi Zanzibar haziwi dini ya mtu, haziwi Ukristo wala Uislamu, hawezi. Kule Zanzibar kuna mtu mmoja yuko pale ofisi ya Mufti, ni mtu hovyo sana yule, yuko ofisi ya Mufti. Yeye kazi yake ni kuzuia watu wasitangaze dini basi, yani kakaa kwa kazi ile tu. Nilikwenda mimi kule Zanzibar, yeye ndio ana engineer kuzuia watu wasitangaze dini, wasiongee msikitini, wasifanye mihadhara. Sasa huyo na anajiita yeye shekhe. Unaweza ukawa shekhe wale matendo ya hovyo kama hayo? Yuko ofisi ya Mufti, sio mufti, yuko mtu ndani ya ofisi ya Mufti Zanzibar, kazi yake kuziwia watu wasitangaze dini. Ukisema kwamba yule Mwaipopo alikuja hapa anataka kufanya tiba, anataka kuuza dawa. Kwani tuchukulie mfano, kuuza dawa ni dhambi au kufanya tiba ni dhambi?
Ulifikiria, ulijuaje kama nataka kufanya hivyo? Kwa ni mambo ya hovyo tu. Tunaweka kwenye taasisi za dini watu wasiokuwa na uwezo wa dini, watu wanaojua kuinjinia majungu na fitna ndio wanawekwa kwenye vyanzo vya dini. Watu hovyo watupu wale. Alafu mtu kwa kuwa jamaa yake ukisema anachukia, hapana mwacheni. Hatuwezi kumwacha hata siku moja. Hatuwezi kuacha watu wahalifu wa namna hii. Lazima tuseme kama alivyokuwa anasema Rais Hussein Mwinyi Zanzibar kwamba wezi yote nitawashughulikia. Kawashughulikia. Jana nimemsikia rais anasema pesa ilikuwa inapatikana kwa mwaka Zanzibar, leo inapatikana kwa miezi miwili. Sasa kwa nini kama rais anashughulikia wezi wa kinchi na nyinyi Waislamu msishughulikie wahalifu wa kidini? Lazima washughulikiwe. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze katika haki na tuijue haki tuifuate, na tuache ubabaishaji na utapeli wa kiimani tupunguze. Tusimame kwa ajili ya Mungu, tupendane kwa ajili ya Mungu na tuchukiane kwa ajili ya Mungu. Mtu akija katika haki muungeni mkono. Mungu ameeleza katika Qur'an. Kama kuna makundi mawili yanasagana, kundi moja linataka haki, lingine halitaki haki. Lisilotaka haki lipigwe vita mpaka lirejee katika haki. Likirejea liacheni. Likirejea liacheni. Kaeni nao, fanyeni kazi ya Mungu. Kwa mimi nazungumza wazi, ndugu zetu Waarabu wa Afrika wanataka dini, wepesi sana kusilimu, lakini hawawezi watu kutangaza dini bila kuwa na uchumi. Tusidanganye watu. Kwa hiyo watu mlioko Ulaya, endeleeni kutangaza dini, hizo ni thawabu mnajizolea, na inshallah Mungu atawageuza Ulaya sasa iwe ndio mnyororo wa Uislamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.